Msikilizaji wangu, na kualika makala ya uchambuzi kupitia katuni kadhaa ambazo zimekusanywa kwetu ndani ya vyanzo kede kede. Siku ya leo mwanakwetu ameshika katuni nne, ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, na leo anapiga mbiu ya mgambo ya kuanza makala haya kwa katuni inayomuonyesha jamaa mmoja yupo pamoja na mkewe. Jamaa huyo amevalia shati jeupe huku akitoka kazini na bahasha mkononi. Kando yake mkewe ametinga gauni nyekundu. Huyu mama ni shabiki wa Simba. Jamaa kwa moyo wa dhati kabisa anamshirikisha mkewe kuwa amefukuzwa kazi. Mama mwenye gauni jekundu alivyoharamia anajibu kuwa sasa huo ndio wakati sahihi wa yeye kuachana na mumewe. Mama mwenye gauni nyekundu kapata kibali kuzwa kazi, kapatwa na bumbuazi kubwa. Kwa hakika mchoraji wa katuni anatilia maanani juu ya maisha ya ndoa na changamoto zake. Kikubwa, maisha ya ndoa yana wajibu ya kuwa ya shida na raha, na pengine kifo ndiyo kiwatenganishe.
There's always just a chance for you to find romance.
Sasa naikamata katuni ya pili ambayo inaonyesha mandhari ya kijiji, huku nyumba za udongo tano zikiambatana, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hadi ya tano. Kwa juu ya nyumba hii kunaonekana nyaya za umeme mkubwa unapita kwa kasi. Katika nyumba kubwa ya udongo kuna maneno haya yanasikika: mwanangu, huku kwetu umeme umepita.
Machozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, mie paka ni mawazo wo, mie paka ni kuwaza waza, we unaenda, naenda kama ile njia yako enda, kama ni maisha yako fata, we dada, Relon, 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 think that's way.
Mwanakwetu anapoitazama katuni anaona kuwa ni mandhari ya Tanzania nyakati fulani, lakini hapo nyuma ambapo kunaonekana umeme ulikuwa unapita njiani tu vijijini, huku nyumba nyingi hazina umeme, lakini kwa Tanzania hali kwa sasa haiko hivyo. Maana taarifa za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bungeni Dodoma Machi 2024 zinadokeza kuwa hadi kufikia Machi 2024 jumla ya vijiji 11,837 sawa na asilimia 96.37 ya vijiji vyote 12,318 vya Tanzania bara vilikuwa vimeunganishiwa huduma ya umeme. Aidha, taarifa hiyo ilikwenda mbali zaidi kwa kuonesha katika kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi vijijini, jumla ya taasisi 63,509 zinatoa huduma kwa jamii ikiwamo elimu, biashara, pampu za maji, vituo vya afya na nyumba za ibada zilikuwa zimeunganishiwa umeme ikilinganishwa na taasisi 43,925 ya Aprili 2023, yani mwaka mmoja nyuma.
Machozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani? We unaenda,
Hilo halina ubishi. Serikali ya Rais Samia inapaswa kuipeperusha doti ya kanga ya watu huyu angani kama ishara ya mafanikio, lakini hilo litanoga zaidi kama mkatiko umeme ukiwa msamiati mfu nchini Tanzania.
kama ile njia yako enda, kama ni maisha yako fata.
The people sing and dance. There's always just a chance for you to find romance. You can sing and dance and love and feel.
The way I can go, take me by the hand. Show me the way.
MwAnA kwetu katika hili anakumbuka hili. Jumamosi ya Agosti 17 ya 2024 saa 9 hadi saa 11 nilikuwa Shinyanga mjini, umeme ulikatika na kurudi jioni yake. Uliporudi, jirani wa MwAnA kwetu ambaye anakaa Mwanza akampigia simu MwAnA kwetu akisema, jirani, umeme umerudi hivi sasa, lakini naona kwa wenzangu unawaka, kwangu hauwaki. Vipi kwako umeme unawaka? MwAnA kwetu alijibu kuwa mimi sipo Mwanza bali nipo Shinyanga mjini, lakini hata hapa ulikatika saa 9 na nikashindwa hata kuchapa makala zangu. Baadaye jirani huyo MwAnA kwetu alibaini kuwa nyumba yake ilipata hitilafu ya umeme ambapo baadaye ilirekebishwa. Agosti 27, 2024 umeme ulikatika tena hapa Malya Mwanza kwa muda mfupi. Kwa hiyo shida ya sasa ya umeme wa Tanzania unakatika katika.
Mbotama ya mwana na tongo e. Moye ekomi ntango ya kosakana o. Butu eyinda sango ya mawa. Mboka mobimba ekolela. Ndenge nini onga yo baninga. Nakoluka nzela ya bomoi. O bato ya mokili mabe o. Baboyinga nazwa lobiko.
Na habari za mkatiko wa umeme sio jambo zuri, ni hatari kwa usalama wa binadamu na mali zao. Kwa hakika waziri anayeshughulikia umeme wa Tanzania Dr. Doto Biteko, ambaye pia ndiye naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtaani watu wanasema mengi, wakisema Dr. Biteko amekuwa mzungumzaji mzuri mwenye maneno matamu matamu matamu, lakini bado umeme unakatika mchana kweupe. Dr. Biteko, achana na kuwa influential speaker, valia kibwebwe, mkatiko wa umeme.
My life will never be the same. Girl, you came and changed the way I walk, the way I talk. I cannot explain the things I feel for you. But girl, you know it's true. Stay with me, fulfill my dreams, and I'll be all you need. Feels so right, girl. The perfect love all my life. All my life. Ooh, feels like I finally found. Come on, girl.
MwAnA kwetu anarudia tena, Dr. Biteko, achana na kuwa influential speaker, valia kibwebwe, mkatiko wa umeme. MwAnA kwetu kwa makala haya anamkumbusha Dr. Biteko kuwa yeye yu kando ya mlingoti kuipaisha juu doti ya kanga ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini Dr. Biteko unanikwamisha hilo kutokana na huu mkatiko wa umeme na kuomba ulifanyie kazi haraka ili MwAnA kwetu akamilishe kazi yake ya kuipaisha juu doti ya kanga ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Lakini tambue uwepo wa Rais wa Yanga. Asante sana, karibu. Karibu Kizimkazi, karibu kijijini kwetu, karibu sana.
Sasa naikamata katuni yangu ya tatu ambapo kunaonekana jamaa wawili, mmoja kasimama na begi mgongoni na mwingine kakaa. Huyu aliyekaa kavaa nguo za rangi ya kijani. Kando kuna maneno haya, kwa hiyo una hakika ushindi ni 100%? Jamaa mwenye kijani anajibu, sio vizuri kusema ushindi 100%, wewe sema ushindi wa mwaka huu ni wa kishindo. Kwa hakika mchoraji wa katuni Masudi bin Kipanya Lwatan huyu anaelezea hali za kuelekea uchaguzi, mambo yanavyokuwa mitaani, hasa wanasiasa wanavyocheza na maneno.
Nikikukabidhi moyo wangu hivi utanitesa mie, naogopa nikikukabidhi moyo wangu naufia utanitesa mie. We mtoto wa mjini umezoea bata, mimi sina hizo, nimekuzwa kwenye dini, sije kupa moyo kanizadi ya pigo. Nikikukabidhi moyo wangu naogopa nikikukabidhi moyo wangu, neno nakupenda sana nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Neno nakupenda sana nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Nina wasiwasi ayo, nina wasiwasi ayo, nina wasiwasi ayo, nagopa usije nipa penzi la kioo, nina wasiwasi ayo.
Sasa naikamata katuni ya nne ambapo anaonekana mama mmoja kavalia hijabu vizuri akizungukwa na watoto wake mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Upande mmoja wa mama huyu kuna mtoto mwenye nguo za kijani, anasema mama, hao wengine wafukuze. Mama kakasirika mwenye nguo za kijani kwa jicho pembe, alafu chupu chupu ampige kibao. Mama huyu alivyokaa na wanawe mithili ya yule ndege hondohondo mlezi wa wana. Mwanakwetu anapoitazama katuni analinganisha mahusiano ya Rais Samia na vyama vya upinzani, na kubwa mwanakwetu analoliona ni kuendelea kwa rais wetu kuwa na moyo huo huo wa udugu na vyama vyote, maana wote hao ni Watanzania. Kero kubwa inayolalamikiwa mitaani kwa sasa ni utekaji wa watu na juu ya watu wasiojulikana.
Naogopa nikikukabidhi moyo wangu, neno nakupenda sana,
Mama, hilo lifanyie kazi na kuuma sikio. Mwana kwetu upo.
kwa tamaa, kudanganywa sipendi. Neno nakupenda sana nimeambiwa na wengi,
Basi tu msikilizaji wangu, kwa katuni ile ya mwanamke aliyemwacha mumewe kwa kufukuzwa kazi, pia katuni hii ya hondohondo mlezi wa wana, na katuni ya tatu ile ya ushindi wa kishindo, na katuni ile ya umeme vijijini na mkatiko wake, ndio inakamilisha makala haya ya katuni siku ya leo. Kumbuka tu doti la kanga ya Rais Samia. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
ukicheka ya kuchekea hayo mapenzi ya kioo.